SYV.
Mheshimiwa Masache, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali. Lakini tunapenda kujua kwamba serikali mradi huu wa maji wa skimu ya kata Ifumbo ulianza toka 2006. Ni mradi wa muda mrefu na umetumia fedha nyingi sana za serikali. Na kila siku serikali imesema inakuwa inatenga fedha. Je, ni lini sasa serikali itatenga fedha kwa ajili ya mradi huu uweze kuanza? Swali la pili, mto Lupa unaopita kwenye kata nyingi pamoja na vijiji vingi una maeneo mazuri sana yanayofaa kwa kilimo cha umwagiliaji. Je, serikali haioni haja sasa kutuma wataalamu wake waweza kulitembelea hili bonde na baadaye waweze kuweka kwenye mpango na baadaye skimu iweze kujengwa kwenye kata ya mto Lupa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, mbunge wa Lupa, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli tunatambua kwamba mradi huu ulikuwa ni wa muda mrefu na iko kazi ambayo inapaswa kufanyika ikiwemo ya ukarabati wa mfereji mkuu, tumebakiza mita 750, lakini na mifereji ya shambani. Mheshimiwa Spika, nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge, kwa sababu ya umuhimu wa mradi huu tutaangalia pia vyanzo vingine vya fedha kupitia mfuko wa maendeleo ya umwagiliaji ili tuweze kukamilisha maeneo machache yaliyobaki ili wananchi waweze kutumia eneo hilo kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji, hasa hekta 141 ambazo zimebaki. Mheshimiwa Spika, swali la pili la kuhusu kuwatuma wataalamu, Mheshimiwa Spika, namhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba ndani ya wiki hii watendaji wa Tume ya Umwagiliaji nchini watakwenda kuangalia eneo hilo ili pia waje watushauri namna ya kuweza kutekeleza skimu hiyo. Nakushukuru sana.